Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa maana ya Othman Masoud Othman Sharif ama Omo, wengi wamezoea kumuita hivyo, amefanya ziara ya siku moja jijini Dar es Salaam, ziara ambayo imelenga kufikia maeneo tofauti tofauti. Ziara hiyo imeanza mapema asubuhi ya leo na inatarajiwa kuendelea mpaka nyakati za usiku ambako tathmini inaelezwa ya kwamba atapata fursa ya kufuturisha, ndiko ambako ziara itahitimishwa rasmi baada ya kufuturisha. Lakini mapema kwa siku hii ya leo amepita katika maeneo tofauti ya majimbo tofauti ya jiji la Dar es Salaam. Moja eneo la kwanza ambalo amefika mwenyekiti huyo ambayo kwa hakika anafanya ziara ya kichama kwa maana ya kwa sababu yeye ni kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, anaweza akaja Dar es Salaam ama eneo lolote la nchi hii kwa ziara za aina mbili tofauti. Aidha ni ziara ya kiserikali ambazo protocol za kiserikali zinachukua nafasi yake, ama ziara za kichama kwa maana yeye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo na yuko serikalini kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mwavuli wa chama hicho. Kwa hiyo kuna wakati anafanya ziara za kujenga chama. Kwa hiyo leo licha ya kwamba amefanya ziara ya kikazi ya siku moja, lakini ni ziara ya kujenga chama kwa maana ya wengi aliwajulia hali ni wanachama wa chama hicho, ambako moja ya maeneo ambayo amefika ni pamoja, amefika katika jimbo la Kigamboni na kumtembelea mwenyekiti wa jimbo la Ilala ndugu Christopher Rugemalila ambaye yeye anasumbuliwa na maradhi ya kisukari yaliyopelekea kukatwa mguu. Kwa hiyo amekwenda amemjulia hali na mengi zaidi, pia afanya mazungumzo, kumpa pole, kumsabahi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia mwenyekiti huyo amefika kwenye jimbo la Mbagala na kumjulia hali ndugu Abdurrahman Ngunga anayesumbuliwa na maradhi ya figo, na ikumbukwe ya kwamba Abdurrahman Ngunga yeye ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Aidha, pamoja na hivyo pia mwenyekiti huyo wa ACT Wazalendo Taifa amefika pia katika jimbo la Temeke na kumjulia hali ndugu Shahame Mjaka anayesumbuliwa na maradhi ya uti wa mgongo. Ya Bwana Shahame Mjaka yeye ni mwenyekiti mstaafu wa ngome ya wazee mkoa wa Dar es Salaam. Kwa amefika kwa ajili ya kwenda kumsabahi na kumjulia hali. Sivyo tu, mwenyekiti huyo pia Othman Masoud Othman Sharif amefika pia kwenye jimbo la Kawe ambako huko amemjulia hali ndugu Suleiyum Ali Suleiyum ambaye yeye anasumbuliwa na maradhi ya kisukari. Kumbuka ndugu Suleiyum Ali Suleiyum yeye ni mwanachama mwandamizi wa chama cha ACT Wazalendo. Lakini pia mwenyekiti huyo amefika jimbo la Segerea na kumjulia hali ndugu Mbaruku Hamisi Mbaruku, yeye anasumbuliwa na maradhi ya kisukari. Lakini mwenyekiti huyo wa ACT Wazalendo ndugu Othman Masoud Othman Sharifu hakuishia hapo. Pia amefika jimbo la Kinondoni na kumjulia hali ndugu Hatibu Kabambura anayesumbuliwa na maradhi ya presha, ambaye nayo pia alifika kwa ajili ya kumjulia hali, na haya ndio ambayo yamejiri. Kwa hiyo ndugu zetu hawa ambao wana maradhi na wanakabiliwa na maradhi mbalimbali, ambao fursa ya kuwatembelea na kuweza kuwajulia hali kinaga ubaga. Lakini nje hapo amefanya tathmini ya ziara yake na kuzungumza na viongozi na wanachama wa mkoa wa Dar es Salaam na ngazi ya taifa ambao waliambatana katika ziara hiyo. Na moja ya jambo amezungumza wakati akihitimisha kwa maana ya kufanya tathmini, anasema amefuata nyayo za mtangulizi wake kwa maana ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa ambaye pia amewahi kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hapa namzungumzia almarhum Maalim Seif Sharifu Hamadi, Mungu amlaze mahala pema peponi, ambaye yeye amevaa viatu vyake Othman Masoud. Kwa hiyo anasema alikuwa na desturi kama hiyo ambayo yeye amekuwa akiendeleza ya kuhakikisha kwamba anawakumbuka wale ambao wanahitaji msaada, wanahitaji faraja na sababu nyingine kadha wa kadha. Lakini jambo lingine kubwa ambalo amesema baada ya kuwatembelea, inatoa fursa ya namna gani ya kujua yale matatizo ambayo pengine yanahitaji kutatuliwa na wao kama chama, yeye kama mtu binafsi ama kama mwenyekiti wa chama, basi wanaweza kuchukua hatua gani za kuweza kushaurika nayo. Lakini yale ambayo anaamini mamlaka mbalimbali za serikali zinapaswa kutia mkono wake, basi waone namna gani ya kuwasiliana na mamlaka hizo ama kutoa nasaha ama ushauri wa kuona namna gani changamoto hizo zinatatuliwa. Hayo ni sehemu ya yale ambayo ameyazungumza wakati akigusia tathmini ya ziara yake.
Kufiwa, na nashukuru kwamba utaratibu huu tumeuendeleza kama sehemu ya utaratibu ambao tokea mzee wetu Maalim alikuwa anao, na sisi tumeona kwamba ni jambo zuri tu tuliendeleze.
Nashukuru kwamba utaratibu huu kwanza umetusaidia kuonana na wenzetu, lakini na pia kuwapa faraja wenzetu kuona kwamba kumbe wenzao hatujawasahau, tuko pamoja nao, na yanapotokea matatizo yoyote yale tunapata taarifa na pia tunaweza kuwafika. Lakini utaratibu huu pia umetusaidia kuweza kuona changamoto mbalimbali za wananchi katika mitaa yao, katika maisha yao, na baadhi ya changamoto hizi inatusaidia na sisi kuzipeleka katika taasisi mbalimbali za serikali zinazohusika, ama kuzipeleka pia kwa viongozi wenzetu wa serikali ili kupata ufumbuzi wa changamoto hizi. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba tumeshirikiana viongozi katika kulikamilisha hili, na mimi naomba sana kwamba tuendelee na utaratibu huu. Mimi niwashukuru sana. Kubwa kwa wale wanaofunga niwatakie saumu njema na Mwenyezi Mungu atakabali saumu zetu. Asante sana.
Kichwa chama kwa Kiswahili wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Kwa niaba ya kamati ya uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakushukuru sana. Si jambo la kawaida, tuna wenye viti wengi, wenye viti wengi wapo ndani ya vyama na wengine wana mamlaka, lakini hawana muda wa kufanya hiki ambacho wewe umekufanya. Kwa hiyo unatoa mafunzo, unaishi ile misingi yetu ya chama ya utu kivitendo, na sisi viongozi wako hatuna budi kuyachukua hayo na kuyaishi, kuyaendeleza uliyoyafanya. Tunakushukuru sana.